Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa Haswa TV, ni siku nyingine tena leo tukiwa hapa katika kata ya Kilindoni tumemaliza kwa upande wa mashindano ya Qur'ani ambayo yameandaliwa na mbunge wa jimbo la Mafia ambaye pia ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Kiwesa Omar Kipanga. Leo kata ya Kilindoni tunamaliza, na kama kawaida inavyokuwa baada ya kumaliza mashindano kwa kikata tunakuwa na iftari ya pamoja. Kwenye iftari ya pamoja leo pembeni yangu nipo na babangu mzee wangu kwa hapa Kilindoni. Yeye ni mwenyeji zaidi na ni mzee maarufu katika kata ya Kilindoni na wilaya ya Mafia kwa ujumla. Tupo naye hapa katika Haswa TV tuzungumze naye habari moja mbili tatu. Yeye tunajua anamfahamu zaidi naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Tueleze kidogo katika haya mashindano yeye anaonaje, na baadaye tutaendelea na maswali mengine. Karibu baba, anza kwa kujitambulisha na kukamata.
Mimi naitwa Zuberi Haji Mpeta, maarufu katika kijiji hiki cha Kilindoni na kata hii ya Kilindoni tangu mwaka 1975. Kwa hiyo nafahamu vizuri. Kwa taarifa niliipata leo asubuhi kwamba kutakuwa na mashindano ya Qur'ani pamoja na futuru itakayofanyika katika kijiji hiki cha Kilindoni au kata hii ya Kilindoni, basi nilitakiwa na mimi nihudhurie katika shughuli hii. Hii hafla imeandaliwa na Mheshimiwa Mbunge Omari Juma Kipanga QS. Yeye ameshafanya katika kata zote, hapa ndio amehitimisha. Tuna kata 8 nazo ameshafanya kitu kama hiki, na hii si mara yake ya kwanza, na anaelekea ni mpenzi wa mambo haya, huwa anapenda kuwakusanya watu wake pamoja ili kuweza kuzungumza nao. Lakini hili alilofanya mwaka huu, mimi ninampongeza na kumsifu na kumwombea Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuwasomesha watoto Qur'ani mpaka wakatambua kusoma Qur'ani na wakafanya mashindano na kuwapata wale waliopata ushindi. Japokuwa wote wamefanya vizuri, lakini wachache wamepata ushindi, wanawatia hamasa wenzao ili waweze kuisoma ile Qur'ani na kuifahamu. Bahati nzuri asilimia 97 sasa hivi au 98 ya watu wa Mafia ni Waislamu. Kwa hiyo vijana walioshika Qur'ani na kushika dini ya Kiislamu wanaweza kuzimaliza changamoto za kuleta kutokuaminiana, wanaweza kuziondoa changamoto za kuondoa uhalifu kwa mashindano kama haya ya Qur'ani na kuifahamu, kwa sababu lazima watamuogopa Mwenyezi Mungu. Qur'ani ukishaifahamu lazima utamuogopa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo uhalifu utapungua. Kwa hiyo ni msifu Mheshimiwa mbunge na nimuombee dua Mwenyezi Mungu amwezeshe aweze kutufanyisha mashindano haya mwaka huu na mwakani. Na vile vile wengine nitaka kuwafahamisha tu, huenda Jumamosi au Jumapili tukawa Kirongwe katika tarafa ya Kaskazini kwa ajili ya mwisho wa mashindano na kupata mshindi katika kata hizi, na mashindano haya yatakuwa katika tarafa ya Kaskazini.
Asante sana. Lakini hapa baba umezungumza mengi, miaka 70 na ni muda mrefu tangu ufike Mafia.
Ndio.
Bila shaka miongo imepita mingi na viongozi wa bunge wamepita wengi wengi. Umeshawahi kushuhudia mashindano ya namna hii?
Hapana, kwa wabunge waliopita sikuona. Watangu mwaka 78 nimeshuhudia miongo karibuni minne au mitano, lakini sikuona mashindano yakifanyika haya, wala sikuona kusaidiwa watoto wasome au mashehe kuwaitisha pamoja au watu kuwaunganisha pamoja kama alivyofanya Mheshimiwa Kipanga. Hii naiona ni mara yake ya kwanza, isipokuwa wanapita pita tu watu, kuna vibaba vya mchele, unga wanapeleka watu kwa masuala yao ya kisiasa, lakini sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa masuala haya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni mara yangu ya kwanza kumuona mbunge huyu akiyafanya haya mambo.
Na unamfahamu zaidi mheshimiwa mbunge toka udogo wake kabla ya kuwa mheshimiwa hapa, wananchi wa Mafia wanavyomfahamu na sehemu nyingine, kwa sababu tayari ameshakuwa naibu waziri na wananchi wa Tanzania mzima wanamtegemea kwa cheo hiko, mbali na ubunge kwa Mafia ambapo ndio mbunge wao. Nyuma ulivyokuwa unamfahamu, hivi mambo ya kupenda Qur'ani, ya kupenda kuweka watu kwa pamoja ni miongoni mwa jadi yake au baada ya kupata uongozi?
Hii ni asili kwao, hata baba yake alikuwa akifanya mambo haya. Kwa hiyo mimi nimemkuta huyu akiwa na mwaka mmoja tu. Yeye amezaliwa mwaka 74, mimi nikafika Mafia mwaka 75. Kwa hiyo nimemkuta mwaka mmoja tu. Lakini pale kwao baba yake alikuwa ni mkarimu sana.
Hafanyi hivi kufanya futari kwa kila wilaya au kwa kila kata. Yeye kwa kufanya futari pale nyumbani kwake, basi wale ambao wenye uwezo na waliokuwa na uwezo jamaa zake huwakutanisha na kukaa pamoja na kufanya futuru hizi, japokuwa mara tatu katika mwezi wa Ramadhani ule au mara nne katika mwezi wa Ramadhani huwa anafanya hivyo.
Tumeona miaka mitatu miwili iliyopita tu ilikuwa kwenye jambo hili la futari, baada ya mashindano ikiwa kikata, kila mtu anaenda kufutari kwake, lakini mara hii kila kata baada ya mashindano tunafuturu, na hata sehemu nyingine ambazo mashindano hayakufanyika lakini tulienda kufutari kwa ajili ya kuonyesha ule ushirikiano. Hili unalizungumziaje kwa upande wako? Kwa sababu tulikuwa tunaona siku ya mwisho ya mashindano watu wanakosa futari, wengine wanalalamika, wengine mpaka wanapata muda umeenda mrefu. Hili kwa kila kata kula futari, kwa sababu hata ule wingi wa watu unapungua. Hili unalisemeaje?
Hii inaonyesha upendo. Watu wa kata wengine hawafahamiani, lakini katika kitendo hiki cha kuweza kufuturu pamoja na kusoma Qur'an pamoja, basi watu wanafahamiana na wanaelewana na kuongeza upendo na ushirikiano. Kwa hiyo yeye anaelekea, anawapenda sana watu wake, anawapenda sana watu wake, anawaongoza na anapenda shirikiane nao, na ndio maana kila katika mwezi hakosi mara moja mara mbili kuja huku. Kama anaomba ruhusa bungeni, wakati mwingine anakuja huku na watu wake na kutatua kero za huku. Sasa huu ni upendo na ushirikiano huu umejenga katika damu yake.
Asante sana. Lolote la kumalizia kwa wananchi wa Mafia, hususan wale ambao wanataka kujua nini hasa kuhusiana na haya mashindano, mwanzo yalikoanzia na yanakoelekea, tunaenda kumaliza ikiwa leo tumemaliza kwa upande wa kata.
Yeye tumuombe Mwenyezi Mungu tu amwezeshe kijana wetu huyu aweze kuyafanya mashindano haya miaka mingine inayokwenda. Na nimepata taarifa katika kata zingine ambazo wameshazifanya, wanashukuru na wanasema hawajapata kuona kufanyika mashindano kama haya na kufuturishwa watu wakawa pamoja na kutambuana kama ilivyofanya leo hivi tunavyomalizia hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na wale maadui zake inshallah Mwenyezi Mungu anajua yeye la kuwafanya.
Amin suma amin. Asante sana.
Asante sana.
Tunaendelea wapenzi baba, asante, tunakushukuru. Tunaendelea wapenzi watazamaji wa Haswa TV, kama unavyoona sasa hivi tunamkaribisha babangu mwenyeji wetu wa hapa katika, karibu sana. Yeye ndio mwenyeji wetu, karibu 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 hapa. Huyu ndio mwenyeji wetu wa katika kata hii ya Kilindoni hapa ambapo leo tupo tunafutari eneo la Chiko. Azungumze na yeye kidogo kuhusiana na futari hii na kukamatia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote labda tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi leo kwa pamoja kukusanyika hapa kwa ajili ya kuendesha mashindano haya ya Qur'ani. Ni kweli kwa kweli tunashukuru, tumefarijika sana katika mtaa huu kwa sababu ili neno ilikuwa kwetu kama geni, lakini baada ya kupewa taarifa tangu juzi, basi na sisi tukajua ni mashindano ya Qur'ani na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tukapokea kwa bashasha, manake tumefurahi na sisi tunasema kwamba tumefurahi sana, mashindano yamekwenda vizuri, na sisi pia hawa wametuibua, ina maana wametupa nguvu, kwa maana kusema kama si mwakani Mungu akipenda inshallah katika madarasa yetu na sisi tunataka vijana wetu nao washiriki katika mashindano haya.
Amin.
Kwa hiyo kwa hayo mimi nasema kwamba sina mengi zaidi isipokuwa tu ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba zoezi limeenda vizuri, imebakia sasa hivi ni kwa watu kufutari basi.
Asante sana, shukran. Shukran mwenyeji wetu, tunaamini tuko salama. Sasa hivi tunamkaribisha Sheikh Abdallah. Karibu sana Jaji Abdallah. Tunazungumza na jaji. Jana tulizungumza naye, tulikuwa kata ya Baleni, leo tupo kata ya Kilindoni. Karibu hapa kidogo, sikutoi uzu, lakini tuzungumze leo. Tunamaliza kikata. Kesho tutapumzika, kesho kutwa insha Allah Mungu akituamsha salama tutaanza kitarafa. Tuzungumze kwa upande wako, wewe ni jaji, tuzungumze kwa kufafanua kidogo hii kikata, kwa sababu tumepita kata zote tayari.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuweza kumaliza leo hapa pamoja na wenzangu kwa ajili ya mashindano haya ya Qur'ani kikata. Kwa kweli tulikuwa na kazi ngumu sana. Ukiangalia unakuta watoto juzu moja wako 50, afu unatakiwa utoe watoto watatu. Kwa hiyo tulikuwa na kazi ngumu sana, lakini mpaka leo tumemaliza kikata hapa, tunashukuru alhamdulillah. Tunasubiri sasa tuingie kwenye tarafa inshallah.
Na nimeona kama ulivyosema watoto ni wengi kwenye majuzu madogo madogo, la kwanza, la pili na la tatu, lakini mmejitahidi. Sijawahi kupata malalamiko yoyote kwa watoto ama wazazi, labda mtoto wangu alikatwa. Matokeo vile yakitoka mtu anaridhika, anaona ni kweli waliopata walistahili. Unaona hapa ni siri nini hasa kwa upande wenu majaji?
Siri ni sisi huwa tunaambizana ukweli na huwa tunaambiwa kwamba tuhukumu vile kadiri Mungu atakavyotuwezesha, ili tuhakikishe kwamba kila mtu anapata haki yake. Tunajua ukweli anao Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi pale tunapoweza ndipo tunapofanya, lakini tunapeana majukumu, kila mtu akae kwenye jukumu lake na afanyie kazi jukumu lake. Ndio maana unaweza ukakuta kwamba mshindi pale akitangazwa hafikirii kwenye asilimia 95, 96, hakuna 100 toka tuanze kwenye kata. Kwa sababu gani? Tukiwazoesha hawa hivi, basi tuna uhakika kwamba wenda Mwenyezi Mungu akawajalia tukaenda kufika nao mbali zaidi. Ni hayo.
Kwa niaba ya majaji wenzako, una neno gani kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu ambaye pia ni mbunge wa Mafia Omar Kipanga, ndiye mwandaaji na akaona nyinyi mnafaa, kwa sababu nyinyi mnafanya mashindano mbalimbali, lakini alikuwa na uwezo akasema mimi majaji wa Mafia siwataki, nikaleta majaji wengine. Ana uwezo huo, tunaona sehemu nyingine yakifanyika, lakini bado akaona nyinyi mnafaa.
Kwanza na hilo tumpongeze kwamba kutujali majaji wa Mafia, kuona kwamba nyinyi mnao uwezo wa kuiendesha huu musabaka mkauendesha kutoka kata mpaka tarafa mpaka wilaya. Na hilo tulianzia kutoka miaka mitatu. Nakumbuka kuna mtu alianzisha mashindano huko nyuma, lakini ilifikia kipindi kwamba majaji alikuwa anakwenda kuchukua Dar es Salaam. Ile kidogo sisi ilitupa wakati mgumu kuona kwamba ina maana sisi bado hatujajua Qur'ani, lakini Mwenyezi Mungu alituambia basi bado mkiwa tayari na nyinyi mtaongoza tu. Kweli tulisoma tukajua sheria. Alipokuja Mheshimiwa Kipanga akasema mimi nataka kuanzisha mashindano na sitaki kuchukua jaji kokote, nitahakikisha nitakwenda na majaji nyingi. Kwa niaba ya majaji tunashukuru sana kwa kutujali kuona kwamba sisi tuna uwezo wa kuweza kuwaendesha vijana wetu na tukafika nao mbali zaidi inshallah.
Kwa kumalizia, lolote kwa wananchi kuelekea kitarafa, ambapo tunatarajia kuanza tarafa kaskazini ya kusini kumalizia kaskazini na kwenda kwenye kumalizia kabisa.
Kwa wananchi kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia huyu mheshimiwa ambaye amempa fikira kuona kwamba wahifadhishe watoto kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio msingi wa maisha. Siku zote tunasema hiyo. Tumwombee dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mheshimiwa Allah ampe moyo huu, ampe moyo ambao wa ujasiri. Amefanya ujasiri mkubwa sana kukizungusha kitabu cha Allah Mafia mzima. Leo watoto wote wanajua kwamba nani amedhamini mashindano haya, wanajua ni mheshimiwa waziri ambaye ndio aliyesababisha hivi. Kwa sisi kwa niaba ya majaji pamoja na wazazi wote na wananchi wote wa Mafia tunamuombea dua huyu bwana, Allah ampe moyo huu ili aweze kumuongoza katika yale ambayo amemchagulia inshallah. Na sisi tunahimiza wazazi kesho inshallah wapumzike, lakini Jumamosi Allah akipenda Jumatano tukutane pale msikiti mkubwa kwa ajili ya mashindano haya haya kuingia kwenye ngazi ya tarafa ya kusini ya kaskazini inshallah. Kusini afu tutakwenda kaskazini inshallah.
Amin, asante sana, shukrani ustaz.
Inshallah.
Asante sana.
Ubarikiwe.
Amin.
Na wewe mwandishi ubarikiwe vizuri.
Amin, amin. Sasa hivi tunamalizia na mwenyeji wetu karibu hapa. Utazungumza kwa ufupi tu, utaangalia kamera, ujitambulishe, uzungumze kwa ufupi. Na kukamatia.
Ana alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, mimi mwenyeji wa hapa, kiongozi wa masjidi yetu Munawara. Kwanza awali ya yote niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia mwandalizi wa mashindano haya ambayo wamekuja kushiriki vijana wetu, lakini hii ni bora zaidi kwanza kwetu, imetupa faraja kama kituo chetu na wenyeji wa hapa tumehamasika, lakini pia tunaishukuru kwa sababu vijana wetu ndio ambayo lengo ambalo litakuwa limepatikana. Na nikirejea, nafikiri Shehe mkuu alikuwa anazungumza kwamba vijana wanatakiwa sasa hivi kila madrasa wawe wanapata ili somo la kuhifadhi Qur'an. Kwa hiyo ni njia mojawapo nzuri ambayo ameanzisha na kiongozi wetu, mbunge wetu ambaye ameanzisha ili swala ni jema, lakini inapaswa sasa sisi kwa nafasi yetu viongozi, kwa nafasi yetu vyombo vya habari viweze kuhamasisha madrasa zote ziwe zinahifadhisha Qur'ani, na haya mashindano yasiwe yameishia mwaka huu, yawe endelevu. Kwa kusema hayo niseme nashukuru Sana, asanteni sana, tunamshukuru mwezeshaji ambaye amewezesha haya, lakini tunawashukuru majaji na viongozi wengine ambao wameendesha haya mambo. Tunashukuru na tunawatakia kila la heri, inshallah Allah awajaze heri.
Amin, amin. Shukrani sana, asante, nashukuru. Sasa hivi nawamalizia na mwenyeji wetu, baba yetu. Unajua tukizungumza bila kupata watu wazima tutakuwa hatujafanya heri. Tuangalie mbele, ujitambulishe, uzungumze kidogo. Tunaona leo tumemaliza kwa upande wa kikata.
Mimi naitwa Mohamed Abubakari Kale. Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa uamuzi ambao aliuchukua huu kuwashindanisha, kudhamini mashindano ya Qur'ani hapa Mafia katika madrasa yote hapa Mafia. Ili kwanza inaleta umoja kwa ndugu wote wa madrasa na wa maustazi pamoja na majaji, na Mwenyezi Mungu amjalie kheri inshallah Mheshimiwa wetu mbunge aweze kumudu swala hili kuliendeleza kila mwaka. Mungu ampe uwezo huo, na sisi Waislamu wote wa Mafia, Mwenyezi Mungu atupe umoja wa kulisimamia hili swala hili, kwa sababu ni swala la kheri kwetu kwa upande wa Waislamu, ni jambo zuri, na sio Waislamu tu, na wanaweza kuungana hata na wenzetu wakiwa wako tayari, tunaweza kuungana nao pamoja katika masuala kama haya. Mimi kwa kifupi ni yangu ni hayo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huku kumwezesha mheshimiwa wetu kwa kuweza kuyasimamia haya.
Asante sana, shukrani.
Asante.
Basi hadi kufikia hapa, wapenzi watazamaji wa Haswa TV, ikiwa leo tumemaliza kwa upande wa kata, tupo hapa kata ya Kilindoni. Kama unavyoona nyuma yangu watoto wanacheza cheza, iftari na karibia ambayo imeandaliwa na mbunge baada ya mashindano. Mimi ni Hadija Waziri, nawapenda sana.